Oya, kama uliweza kupambana mpaka ukafikia yai la mama, ukapenya penya, ukapigana vikumbo tena kwenye wengi zaidi ya 1000, hivyo hivyo mpaka ukafika kwenye mji wa mimba, ukakaa miezi 9 tumboni, ukatoka. Sasa unapumua, una hema. Tena kipindi unapambana ulikuwa una macho, hauna mikono, hauna miguu, wala masikio, yaani kuweza kusikia mtu anakuita. Umepambana tu kwa uwezo wa Mungu. Mwanangu, duniani usitoboe ni nani? Kwa nini duniani usitoboe wakati duniani una mikono? Kipindi unapambana kule ulikuwa una mikono, duniani una macho. Kipindi hicho unapambana mpaka unafika kwenye yai la mama ulikuwa una macho. Kipindi hii sasa hivi una miguu, kipindi hiko ulikuwa huna miguu zaidi ya kimkia tu mwanangu. Sasa hivi unafikiri, una akili, unajua nifanye nini. Oya, lazima utoboe. Mimi nakwambia lazima utoboe. Cha msingi ni kukaza kama ulivyokaza kule. Mungu yule aliyokufanya ufike kwenye mji wa mimba mpaka ukakaa miezi 9, ndio huyu huyu wa kumng'ang'ania ili tuweze kutoboa duniani. Ize, ize mwanangu, ize.